Mapambo ya kike sehemu ya pili. Pete ya tumbo au wazaita kwa kimombo belly ring. Pambo hili huvaliwa, hupachikwa kwenye tumbo au kwenye kitovu. Hapo ndipo pambo hili hupachikwa, hasa kina dada ndio hupenda pambo hili. Jaribosi, nilivyokuwa nimesema awali kuwa nitaeleza mengi kuhusu jaribosi. Jaribosi ni pambo ambalo huvaliwa sikioni kama vile kipuli. Madini mfano wa karatasi au zari itumiwayo na baadhi ya wanawake kwenye pete au kuundia vipuli, pia waweza sema herini. Mkufu, kidani au ushanga. Pambo hili huvaliwa haswa shingoni na wanawake. Pia kuna baadhi ya wanaume ambao huvaa ushanga au mkufu shingoni. Inalingana ni ya dhamana gani. Wanja au hina. Wanja au hina haswa hutumika na kina dada. Ni aina ya rangi itumiwayo na kina dada kuchorea maua mikononi au miguuni, haswa katika hafla au shughuli za sherehe kama vile harusini. Utawaona wamejipodoa kweli kweli. Taji au shela. Hili ni pambo ambalo huvikwa kwenye kipaji, huvaliwa kichwani, haswa wanawake na kina dada. Kwa mara nyingi tunasema kuwa mfalme huvaa taji au malkia pia huvikwa taji kichwani. Lakini pia kuna mapambo ambayo yaweza kutumika ambayo ni kama hii. Usinga na furungu. Usinga ni pambo ambalo huvaliwa mkononi na furungu huvaliwa mguuni. Utaona watu wengi au watoto wengi wamevishwa usinga au furungu. Tunapohitimisha leo, nitawacha na methali ya siku inasema, wambea hawana shule, huteta popote pale. Jiulize, we ni mbea? Iwapo we ni mbea, dawa ya umbea ni kunywa maji zaidi ya lita 5, ili badala ya kwenda kusengenya utapoteza muda wako mwingi kwenda msalani kujisaidia.